Kitu kingine ambacho ndugu zangu imekuwa ni mtihani mkubwa kwa wake zetu, pindi akiugua, anaamka usiku anakuita, nasikia mkono unauma, tumbo linauma. We kwanza una tabana, wewe acha kunisumbua bwana. Unajua anachokitaka, anataka wasikie neno tu kwako, pole mke wangu, nipo, ndio anachotaka. Haya maneno hakuwa anaambiwa kwa wazazi wake, anataka aambiwe na wewe. Sasa tumewakosea mangapi wake zetu ndugu zangu, mpaka tunaita jeuri? Kumbe sisi ndio tumesababisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake alikuwa anazungumza na umma wa masahaba, anasema mbora wenu ni mbora wenu kwa watu wake. Kama wewe ni mbora, basi mtu wa kwanza kujua wewe ni mbora kwake ni mke wako. Lakini ikachambuliwa hadithi namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa shekh, ukiwaambia jinsi alivyokuwa anamwame anafanya anataamali na Aisha, utaona wewe uko wapi yani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anainama, anaweka mgongo wake ili Aisha aje kupanda mgongoni kwake ndo apande farasi au ngamia. Lakini katika hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpaka anawasaidia mambo ya jikoni. Angalia wanaume tuliokuwepo.